Nimesema hapa maandiko matakatifu yanatusaidia tuweze kumjua Mungu. Mungu ambaye amefunuliwa katika kilele chake kupitia Yesu Kristo. Naomba tusikilizane kwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo aliye neno, aliye hai, ambaye sisi tunajiunga naye kupitia neno lililoandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili liliandikwa kwa uvuvio wa Mungu. Roho wa Mungu aliwavuvia wanadamu, wanadamu ambao walinena kwa maneno ya kibinadamu yenye upungufu, kwa sababu waliathiriwa na asili ya dhambi. Halo?
Yes.
Na hivyo walinena pia katika asili hiyo ya wanadamu, kwenye mazingira ya wanadamu waliodhuriwa na mazingira ya asili ya dhambi. Nachomaanisha ni kwamba wakati Mungu anaongea na Adamu, wakati Mungu anaongea na Musa na Paulo na kadhalika, hawa watu waliishi kwenye mazingira yaliyokuwa yameathiriwa na asili ya dhambi. Na hivyo waliwasilisha ujumbe wao kwenye jamii zenye tamaduni zilizoathiriwa na asili ya. Tuelewane hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu alikuwa akijitahidi kufikisha ujumbe wake wa wokovu kwa wanadamu wote kupitia hawa watu, na huo ujumbe ndio ameruhusu umeandikwa, amewasukuma watu wake wauandike kwa ajili ya kumbukumbu, ili mimi na wewe tujue. Lakini uliandikwa katika hayo mazingira ambayo yalikuwa yameathiriwa na asili ya. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu mkubwa nilionao mimi ni kuunganisha moyo wangu na Yesu kupitia neno lake, maana katika hili neno, japo limeandikwa kwenye hayo mazingira yote, lipo wazo la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Liko wazo la Mungu ndani ya hili neno, na moja ya hilo wazo ndilo lile ambalo hata wiki hii tunajifunza kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia, amri 10 ambayo ni ahadi ambazo hizi Mungu hakuruhusu mtu yoyote aziandike isipokuwa yeye mwenyewe kwa kidole chake. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda somo la wiki hii maana limesisitiza hizi, linasema Mungu akituelekeza, akituambia tufanye kitu, anajua kwamba tutaweza kama tukimtegemea, maana yeye atatupa nguvu ya kutenda sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo mazingira haya lazima tujue kuyachambua, na ndio maana tumesema ya kwamba jinsi ya kutafasiri maandiko haya matakatifu ni lazima turudi tuangalie mazingira ya asili, tuone muktadha wake. Kwa kadri Bwana atakavyotuwezesha kwa Roho wake tuweze kulipata wazo la mwandishi ambalo ndilo wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wajibu wetu unakuwa upi? Fungu la mwisho ambalo naomba niwaachie ni hili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. 2. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Anasema, wanangu, ninawaandikia ili kwamba msitende. Kwa kadri tunavyojenga uhusiano na Yesu, kwa kadri ninavyokwenda nikimtumaini Yesu, Yesu ambaye ni neno aliye hai, Yesu ambaye ninapatana naye, ninaunganisha moyo wangu kupitia neno lililoandikwa. Jambo la kwanza ninawajibika kuzingatia na kudhamiria kuto kumtenda dhambi Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nimezaliwa katika hii hali ya dhambi, nimeirithi hali hii ya dhambi, Mungu anajua kuna saa tunaweza tukaanguka. Na ndio maana ujumbe unakuja kwa kututia nguvu ya kwamba hata kama ukitenda dhambi usimkimbie Yesu, tunaye mwombezi, mkimbilie.
Asifiwe. Na hivyo unajua shida iko hapa rafiki zangu, tukiangalia matendo yetu tukawa tunatumaini matendo yetu kwamba eti ndio yanayotufanya tuokolewe, saa tukianguka tutakosa tumaini kabisa. Tukijiangalia sisi wenyewe, Martin Luther alisema, nikijiangalia mimi mwenyewe sioni vile ninavyoweza kuokolewa, lakini nikimtazama Yesu sioni vile ambavyo ninaweza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kukaza macho yetu kwa Yesu, na ndio maana kama mnakumbuka vizuri, Yesu alisema msihukumu, msije mka. Yote hii ni Mungu anajaribu kutusaidia kwamba tukaze macho yetu kwa Yesu, tusiangalie matendo ya watu. Hata matendo yetu wenyewe hayatusaidii, ingawa tunapokuwa viongozi na kadhalika tutawajua kwa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ila lengo letu la kuokolewa, focus yetu ni kumtazama, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Siangalii yale matendo. Matendo kimsingi yanakuwa ni matokeo ya mimi kwenda na Yesu, maana kuna saa nikianguka Yesu ananikumbusha na mwisho ninaenda kutubu na ninapata nguvu. Maana kwa mtu anayejisalimisha kwa Yesu, dhambi ni ajali kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo rafiki zangu, niseme haya napomaliza. Najua nimetumia muda zaidi, samahani sana kwa kutumia huu muda vibaya. Niseme haya, tukazeni macho yetu kwa Yesu Kristo. Tumtazameni Mwokozi aliyetufia msalabani. Yeye ndiye mwamba wa wokovu wetu, na yeye ndiye atakayebadilisha mienendo yetu. Yeye ndiye atakayetufanya tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Tusijidanganye tukajitumaini katika matendo yetu, nafanya hivi, nafanya vile, na hapana. Tumwangalie Yesu aliyeanzisha na atakayetimiza imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nimalize kwa kusema, hata kama ni dhambi isikufanye umkimbie Yesu. Chochote kisikufanye umkimbie Yesu, bali kila kitu jitahidi kumkimbilia Yesu. Hata kama umeanguka, mkimbilie Yesu, maana pasipo yeye huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nini kimetokea, mkimbilie Yesu, maana Yesu anasema wewe huna, pasipo mimi wewe huwezi kufanya neno. Tuisalimisheni mioyo yetu kwake Yesu ili tupate kukamilishwa kwa wokovu. Na Mungu awabariki sana. Tusimame tupate kuomba. Asante Baba, umenena nasi tena na utufunulia siri hizi ili tupate kukutazama tukamilishwe kwa wokovu. Maana wokovu wetu haupo kwenye matendo yetu, ingawa wewe tukikutazama unatubadilisha ili tufanane na wewe. Sasa tuwezeshe kudumu kukutazama. Tuwezeshe kuwa ni watu wa kujifunza maandiko matakatifu, Biblia kwa mpango kila siku, ili tukuone kila siku ya maisha yetu. Tuwezeshe kuimarisha zile madhabahu za nyumbani mwetu zilizobomoka, ili kupitia hapo tukapate nguvu ya kuishi sawasawa na mapenzi yako. Tuwezeshe kusalimisha kila kitu kwako. Tuwezeshe pia kutafasiri maandiko yako, tuangazie nuru yako. Na mimi ninakushukuru maana umeahidi kutupatia Roho wako Mtakatifu, Roho wa kweli, atuongoze, atuingize kwenye kweli yote. Na zaidi ukatuambia hata mambo yajayo, mambo ya unabii utatupasha habari, ikiwa tu tutajenga madhabahu tutakuwa na uhusiano na wewe. Sasa Baba, tusaidie Tusaidie, ninakusihi tusaidie. Na wakabidhi watumishi wao kwako, nikuomba tusaidie, tuandae kwa ajili ya kuona uso wako katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki sana.